Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Leo nitazungumzia ma hiya asbabu allati tuaddi ila inadi al-aulad. Ni sababu gani hizo zinazopelekea watoto kuwa wajeuri? Sababu zinazopelekea watoto kuwa watundu au wajeuri. Nadhani ninapotumia neno ujeuri kila mmoja atafahamu, na hakuna mzazi anayependa watoto wake kuwa na sifa ya ujeuri. Mtoto anapomfanyia mzazi wake ujeuri au mtu yoyote ujeuri, basi aliyefanyiwa uhisi athari fulani katika moyo wake, ima amedharauliwa. Sasa wazazi wengi wamekuwa wakitafuta kila njia za kujaribu kuondosha utundu au ujeuri katika tabia za watoto wao. Sasa leo nitatumia fursa hii kueleza sababu zilizopelekea mtoto kuwa mjeuri, na inshallah anayetaka kufuatilia darsa kama hizi ambazo huwa twazitoa aweza akatembelea katika mtandao wa YouTube, aandike jina langu tu Ustadh Shani, atazipata zile darsa zote zote ambazo huwa nazitoa za mambo uchawi, kijicho, hasad. Darsa hizi zote ziko huku. Toib, al-inad, ujeuri, ni neno linalofahamika kwa kila mzazi, na ya kwamba miongoni mwa sifa mbaya za mtoto ni kuwa mjeuri. Ima labda unapomtuma mwanangu, nipelekee kitu hichi kule, inafikia kiwango mtoto anakwambia sitaki, au anafanya mambo ya kudhihirisha kwamba hataki, au inafikia kiasi ya kwamba mtoto yule anamkaripia au anamtolea maneno makali yule mkubwa wake, pasina kuangalia ni mzazi wake, ni mkubwa wake, ni ndugu yake mkubwa. Hii sifa hii, endapo mzazi hatoweza kuizuia kwa mapema, huwa ina maafa yake huko mbele. Mtoto anakuwa ameshikilia sifa na tabia na nyenendo za Ibilisi. Unajua, yasema kwamba dhambi la kwanza, kosa la kwanza alilofanyiwa Mungu ilikuwa ni ujeuri. Ujeuri. Huyo shetani mnayomsikia hakuzini, kufanya uzinzi au kuiba, eti shetani anaiba, sijui shetani aliua, madhambi kama hayo. Dhambi la shetani alilomfanyia Mungu ilikuwa ni ujeuri. Kwa hivyo tahamaki hapo, Shikilia hapo ya kwamba kumbe ujeuri ndilo dhambi la kwanza alilofanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani twafahamu Allah alitoa maagizo kwa malaika akiwemo huyo Ibilisi ya kwamba usjudu li Adama, natoa maagizo msujudieni Adam. Allah sema fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakatii amri wakaporomoka hadi nchi wakamsujudia Adam, illa Iblis, isipokuwa Ibilisi, aba wastakbar, akakataa na akafanya ujeuri. Sasa Allah alirekebisha vipi ujeuri ule? Kiumbe chake imefikia wakati kuna kiumbe anamfanyia kiburi au ujeuri muumba wake, Ibilisi huyo. Anaulizwa, kwa nini? Mbona nakwambia fanya hivi hutaki? Akatoa sababu zake ambazo si za msingi. Je, aqabahu Allahu, Mungu alimwadhibu hapo? Mungu alimfanyaje huyo Ibilisi? Leo ingelikuwa ni mzazi amefanyiwa hivyo, mwanangu, chukua pesa hapo juu ya meza niendee dukani. Mtoto amwambia mzazi wake sitaki, au anajivutavuta, basi mzazi yule anaweza akachukua bakora akamtandika yule mtoto kisawasawa mpaka aende kule dukani. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema sio njia hiyo, sio tiba. Sasa najaribu kuleta picha hapa upate kuona kwamba kumbe ujeuri ndiyo sifa kubwa ya kiibilisi, ndiyo sifa kubwa ya kisheitani. Sasa usiruhusu mtoto wako akavaa sifa hii, itamharibia huko mbele. Wajua hata kwa nini watu wa zamani walikuwa wakiangamizwa? Firaun anayeitwa Farao, Firaun aliangamizwa na Mungu baada ya miaka 90. Ukiangalia chanzo cha maangamizo yake ni ujeuri, ujeuri tu. Allah asema katika Qur'an, walaqad arainahu ayatina kulliha, hakika nilimuonesha miujiza yangu yote. Alipelekewa takriban miujiza 9. Walaqad ataina Musa 9 ayatin, hakika nilimpatia Nabii Musa miujiza 9, akamuoneshe Firaun. Walaqad arainahu ayatina kulliha, nilimuonesha miujiza yangu yote. Akafanyaje? Fakadhaba wa aba, akakadhibisha na akakataa, akafanya utundu, akafanya ujeuri. Sasa alipofanya ujeuri, Allah alimwacha akaishi, akajifutia maisha. Baadaye huko Allah sema fa akhadhnahu akhdha azizin muqtadir, nikamkamata mkamato wa mwenye nguvu asiyoweza kufurutuka mwanadamu hapo. Fanabadhnahu fil yam, nikamrusha huko katika bahari, akatokomea. Kiumbe jeuri, mwisho wake unakuwa hivyo. Toka huko mwangalie Karun. Karuni naye Allah alimjalia alikuwa na mali nyingi, tajiri mkubwa zama za Nabii Musa, Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Allah aeleza Qaruni alikuwa katika zama za Nabii Musa na alikuwemo katika wana wa Israeli. Akajaliwa akawa na mali, akaambiwa aitumie ile mali katika njia nzuri, akatoa majibu ya ujeuri, akakegeuka, akaenda kinyume. Anaambiwa fanya hivi, yeye anafanya hivi. Matokeo ya mwisho wa siku yake Allah alimwangamiza. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, nikamzamisha yeye na nyumba yake na mali yake yote ikazama. Ndiyo mwisho mbaya wa ujeuri, kwani kiburi ni kaburi. Sasa mzazi Allah umpatia mtoto kama amana. Mtoto anapokuja duniani, Allah amekupa mtoto huyu hapa, nimekupa mtoto huyu, huwa hana sifa ya utundu wala ujeuri kabisa. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu mauludin yulad ala alfitra. Unajua maana ya fitra? Kila mtoto huzaliwa akiwa na maumbile ya sifa kamili kabisa, sifa za Kiislamu. Hakuna mtoto aliyezaliwa ni mjeuri, amezaliwa ni mwizi, amezaliwa anajua matusi, amezaliwa sijui mkorofi. Mtoto ni maskini kwa tabia. Anapozaliwa huwa ni maskini, hana chochote. Kwa hiyo anahitajika kutajirishwa na hao waliomzunguka, ima ni mama, ni baba, marafiki na waliomzunguka. Hawa ndio watakaochangia pakubwa yule mtoto kutajirika kitabia fulani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu. Angalia kidole cha lawama kinapelekwa wapi? Kila mtoto huzaliwa akiwa mkamilifu wa tabia, hana tabia mbaya. Fa abawahu, fa abawahu, basi hao wazazi wake ndiyo chanzo cha mabadiliko ya tabia ya kimaumbile kwa yule mtoto, ndio watakaomfanya awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, Myahudi, awe ni jambazi, awe ni kadhaa na kadhaa, ni wazazi. Sasa wazazi ndio wenye kunyoshewa kidole cha lawama juu ya tabia za watoto wao. Ndio maana leo mtoto atakapofanya tabia mbaya fulani hivi, watu waanza kuulizana, ni mwana wa nani huyo? Ni mtoto wa nani huyo? Ni wa nani? Wataka kujua asili yake, ili kidole cha lawama kielekezwe kwa yule mzazi. Kwa hivyo haiulizi rafiki wake ni nani, sijui fulani nani, ni mtoto wa nani. Kwa hivyo kila mtoto anapofanya tabia fulani yenye mvuto fulani, ima ni nzuri ni mbaya, watu huanza kuulizana ni mtoto wa nani, amepasi mtihani, ni mtoto wa nani, felia mkubwa, ni mtoto wa nani, jambazi, mtoto wa nani, kuonesha ya kwamba wewe mzazi unahusika pakubwa katika njia moja au nyingine juu ya mabadiliko ya tabia ya mtoto wako. Sasa leo baadhi ya wazazi walilegeza kamba juu ya tabia za watoto wao, ikawapelekea watoto wale wakawa sugu, Wazazi wao wakaosha mikono na kuenua ya kwamba amenishinda huyu. Sasa hii siyo sababu au udhuru wa kukwepa lawama mbele ya Allah ya kwamba amenishinda huyu, shauri yake. Hakuna cha shauri yake kwa mtoto. Mtoto ni wako huyu, Allah alikupa wewe. Kwa hivyo usielekeze shauri yako kwa vitu vingine. Almuhim, ma hiya alasbab, ni sababu zipi zinazopelekea sasa mtoto huyu kuwa mjeuri baada ya kuona kwamba hakuna mtoto aliyezaliwa akiwa mjeuri, lazima kuna sababu. Kwa hivyo watafiti wa kisaikolojia walifuatilia kwa makini kuanza kutafuta ni kwa nini watoto wanakuwa na ujeuri, si wote, baadhi yao. Kukapatikana ya kwamba ni mojawapo ya sababu takriban 10. Hizi sababu ndizo zinazomsukuma mtoto kujikuta sasa ana sifa ya al-inad, inadi, yani ana sifa ya ujeuri, ima hataki kutumika, ana majibu mabaya, basi lazima kuna sababu. Zamani kulisemwa, wajua nataja hizi sababu kwa sababu kujua chanzo na sababu ni nusu ya tiba. Maarifatu asbabu almushkila nisfu alhal. Wahenga wa Kiarabu walisema hivyo, kujua sababu za tatizo. Ukifanikiwa ukajua, kumbe tatizo ni hili, ni nusu ya tiba. We ikiwa gari haliendi, la sukuma haliendi, wajaribu kila namna, haliendi, baadaye ukajua, kumbe kuna waya hapa imekatika. Sasa kujua chanzo na sababu ni nusu ya tiba, nisfu alhal, ni nusu ya suluhisho. Hata unapokuwa mgonjwa ukienda kwa daktari kule, hakimbilii kukutibu. Unaona? Sasa hapa ndipo pana tatizo. Angalia, mzazi amegundua mtoto wake ni mjeuri, sasa anakimbilia kutafuta kutibu. Sijui nifanyeje mwanangu afanya hivi, sijui nifanyeje, unanishauri vipi? Sasa wewe wakimbilia kutibu, anza kutafuta chanzo. Daktari unapomwendea, mimi ni mgonjwa, eti tayari anaanza kutafuta chanzo cha maradhi yale, vyanzo vyake, achukue damu, afanye hivi, afanye hivi, oh, kumbe ni hivi. Akishajua ni nusu ya tiba. Sasa wewe tafuta sababu ni kwa nini mtoto wako amekuwa mtundu. Usikimbilie kutafuta tiba, tafuta kwanza chanzo. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sasa mimi naanza kutaja vyanzo, al-asbab ambazo zimemsukuma na kumfanya yule mtoto kuwa katika hali kama hiyo. Miongoni mwa sababu hizo, miongoni mwa sababu zinazopelekea watoto kuwa watundu, wajeuri, hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini, ni kwamba alkhilafatu, wujudu alkhilafatu zawjiyya, ni upatikanaji wa mvutano na migogoro kati ya wazazi wake, baba na mama kama hawasikizani, kuna suu tafahumu. Leo baba akampiga mama, purukushani nyingi katika nyumba ile, huwa kunazalika sifa fulani ya utundu ya wale watoto. Wajua wazazi ndio kama wachungaji wa wale watoto. Kwa hivyo watoto ni mbuzi, wazazi ndio mchungaji. Sasa leo wachungaji wamebadilika, wapigana wao kwa wao. Wewe watarajia wale mbuzi watakuwaje sasa? Kwa sababu wewe unawaangalia wale mbuzi wasile konde la watu, shamba la watu, Wasile mimea ya watu, uko pale kuangalia. Sasa leo mmeacha yale majukumu, mkaanza sasa wachungaji wapigana wao kwa wao, walumbana. Wewe niambie sasa, wale mbuzi watakuwaje? Kwa hivyo tayari inaonyesha kuna mparaganyiko, kuna mpasuko utaanza kujitokeza wa utovu wa nidhamu na tabia za wale watoto, ikiwa tu wale wachungaji wamesahau majukumu yao au wanafanya malumbano yale mbele ya watoto wao. Kwa hivyo watafiti wanaeleza lazima wale watoto watakuwa na sifa fulani ya utundu. Wajua malezi Allah amejalia yapatikane kwa watu wawili, baba ajitahidi, mama ajitahidi kulea wale watoto. Lakini ikiwa hao walezi misingi imeanza kuparaganyika, tayari wale watoto sifa yao inaanza kubadilika, na mbaya zaidi itakapopelekea sasa wakaachana, baba akatoa talaka, watu wakaachana, sasa yule mtoto ndio atazidi kuharibika zaidi. Hebu fanya utafiti wako, angalia wale watoto walioharibika mitaani, utapata ni mtoto anayelelewa na mama peke yake. Yaani asilimia kubwa wazazi wa watoto wale waliachana, baba hayupo au mama hayupo, lazima utapata hivyo. Kwa hivyo la kwanza ni kwamba ni migogoro inayopatikana kwa wazazi. Kwa hiyo wazazi wajaribu kusuluhisha migogoro yao, la wajaribu kuondosha ile migogoro mbele ya watoto wao, kwani inaleta sifa mbaya kwa wale watoto. Baadaye watoto wanakuwa wakorofi. Inatokezea sasa mtoto anamchukia baba, baba alinipigia mama yangu. Tushai kuona imegeuka, baba alikuwa anampiga, yani mume anampiga mkewe mbele ya watoto. Wale watoto wa kike wakaamua kuja kumtetea mama yao, kwa baba naye akawa anatandikwa. Atandikwa vipi? Arushiwa mawe hapa hapa karibu. Sasa wewe wafikiria vipi yule mtoto aliyemtandika baba, kwa kuwa alikuwa anamtandika mama? Je, itafika wakati baba anamwambia mwanangu, hebu niendee dukani, yule mtoto atakuwa mkorofi juu yako kwa sababu ya sifa hizi. Ataona kwamba unamuonea mmoja kati ya wazazi wake. Kwa hivyo utiifu wake kwako utapungua, utakuwa umejenga chuki juu ya yule mtoto, atakuwa anakuchukia na anakutamania siku zote wewe kufa tu, kutokamana na migogoro ya kindoa hii. Kwa hiyo ina athari yake. Twende la pili. La pili, i'tai al-awamir bitariqati al-unfi, ni ile hali ya wazazi kutoa maamrisho katika njia ya nguvu ya ubeberu. Mimi nataka hivi hivi, sitaki, katika njia ya unfu. Wajua pia yule ni mtoto, kuna mambo mengine hufikia yakamshinda, lakini wazazi hutaka kujenga power fulani la ubeberu fulani juu ya watoto. Yule ni mtoto mdogo. Sasa unapopitiliza mpaka, wewe ni wa kutoa maamrisho tu, mimi hapa katika nyumba yangu sitaki hivi, nataka hivi na hivi, alafu unatoa maamrisho kupitiliza mpaka. Utapata mtoto anatumwa karibia sijui mara ngapi, chukua hii, nenda dukani shani, hebu chukua hii, nenda mtoni, osha vyombo, osha. Yule ni mtoto. Kwa hivyo itafika wakati ya mili ataanza kuchukia. Kuchukia kutampelekea kujivutavuta. Sasa inakatazwa hivi wewe kutoa maamrisho makali yanayopitiliza mpaka, mengine hata ufikia mtoto labda hayawezi, lakini analazimishwa. Niliwahi kuona mtoto, wewe utalima kuanzia hapa mpaka pale, Au tatizo hili pia liko kwa baadhi ya walimu. Sasa utapata mwalimu anasikia mtoto huyu mjeuri sana, labda ni kwa sababu umempatia kazi za kupitiliza mpaka, mbio wewe utafyeka kuanzia hapa mpaka kule. I'tawi awamir bitariqati al-unf, kutoa maamrisho na kumpachika majukumu mazito ambayo yatamlemeza. Kwa hivyo matokeo ni kwamba unajenga mazingira ya kumfanya awe na kibri. Itafika wakati sasa atasita, sitaki sasa, naona kuolewa tu, mbona ninapewa mengi kuliko fulani. Kwa hivyo hilo pia linachangia. La tatu, iqabu alwalad almustamir biqaswa, ni ile hali ya kumwadhibu mtoto kila mara tena kwa nguvu. Hii inapelekea mtoto kuwa sugu. Sasa we kila mara ni fimbo, kila mara ni mipigo. Wajua baadhi ya wazazi hawa watoto wasema watoto wanatofautiana. Kuna mtoto anarekebika kwa fimbo, kuna mtoto anarekebika kwa nasaha, kuna mtoto anarekebika kwa mnyima chakula, kumnyima yale mahitaji yake. Kwa lazima mzazi aangalie ni njia gani atakayotumia inayowafikiana na yule mtoto wake. Sio kila mtoto pale, kila mtoto ni wa kuadhibiwa. Kuna watoto washujaa, unamchapa amekazana, wamchapa hivi hata atoe machozi. Na kuna mwingine muoga wa fimbo, akisikia tu leo utachapwa, hiyo nyumba anaweza hata akaigura, akakimbia, akaacha hata kula. Hivyo hivyo pia wazazi, walimu wanaambiwa waangalie wale watoto wanawafunza. Uweza ukawa mkali katika hali ya kufunza, ikawa ni sababu ya yule mtoto hata kutoshika, anaogopa, anatetema, hata alichokihifadhi kinatoka. Kwa hiyo lazima mzazi aangalie, sio kila mtoto ni wa kuchapwa. Kuna wengine wanarekebika, ukimchapa ni kama suluhisho. Sasa wengine hushika mwenendo huu wa kupiga na kuchapa, matokeo yule mtoto anakuwa mzoefu, anatajiwa utachapwa na baba, utachapwa na mwalimu, hata ilimshtui hilo tena. Ikifikia anaweza kwambia nenda kaseme, nenda kaseme. Kwa hivyo anaenda kusema, anachapwa, imeisha. Anakuja anamwambia angalia, simechapwa, simeisha. Ndio hivi sasa. Huku kupiga lazima iangaliwe. Umeona mtoto amefanya kosa, je, suluhu ni kumchapa au ni vipi? Wakati mwingine kupiga na kuchapa huko inaweza ikawa umeongeza inadi, umeongeza jeuri kwake. Ndio maana tulisema moto unapokuwa unawaka, wataka kuuzima ule moto. Sasa kuna mawili, ima upulize. Sasa unapotumia njia ya kuupuliza, yatakiwa ujue huku kuupuliza huku ndio linazima au linapuliza uzidi kuwaka. Kwa hiyo kuna kupuliza mpulizo wa kuzima na kuna kupuliza mpulizo wa kuuwasha. Tunaona mtu kama ataka kuwasha moto anapuliza pole pole, moto unawaka. Mwingine ataka kuzima koroboi yake yazima. Kwa hivyo mipulizo yote hii, kuna moja inazidisha na kuna nyingine inazima. Sasa kuna mipigo hiyo mengine ni ya kuzidisha tabia na kuna mipigo mengine inaondosha tabia. Ndio maana kuliulizwa swali, je, mtoto anapokosea tumrekebishe mtoto au turekebishe ile tabia? Sababu leo kila mzazi ana njia yake ya kurekebisha tabia. Kila mzazi haendi kusoma ya kwamba mtoto akifanya hivi atakiwa afanye hivi, akifanya hivi, tarbiyatul aulad, elimu ya kusomea kujua malezi ya watoto.
Kila mzazi anatumia njia yake. Sasa mtoto anapokosea, tumrekebishe yule mtoto au turekebishe lile kosa. Sasa hapo kuna wale wanaorekebisha kosa na kuna wale wanaomrekebisha mtoto. Hivi kumchapa mtoto na kuvunja glasi wapi na wapi? Kumchapa mtoto amevunja glasi ukamchapa mtoto, liwapi na wapi? Mimi nimebeba glasi au kikombe kile, natembea, kwa bahati mbaya bila kukusudia kikanidondoka mkononi kikaanguka. Sasa najikuta nachapwa kwa kosa la bahati mbaya. Kwa hivyo huyu mtoto anapohisi anachapwa kwa hilo, unajenga inadi, unamjengea mazingira ya kuwa mtundu na mjeuri, kwa sababu hakufanya kwa kusudia. Sidhani kwamba mtoto utamtuma niletee thermos kisha ile thermos aidondoshe chini. Huwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo kuna njia za kurekebisha kosa hili. Tayib, hilo ni la tatu. La nne inalochangia watoto pia kuwa wakorofi, wasailul a'lam, wasailul i'lam. Wasailul a'lam ni simu, ma TV, maredio na internet, yote hayo yanachangia watoto kuwa wakorofi. Kuna watu wameweka vipindi vingi tu, vipindi vinavyoonyeshwa katika TV vingi, asilimia kubwa huwa havina maadili. Sasa utapata mtoto anafuatilia vipindi hivi, ima ni katuni, haswa katuni hizo. Kwanza katuni hizo jamani, hizo katuni hizo, wajua wasema mtoto, njia za kumfunza mtoto ni nyingi. Umfundishe kwa kuona au kwa kutekeleza, lakini kwa kuona inafikisha ujumbe haraka kuliko kutekeleza, haswa kwa watoto. Mwalimu anapokuwa darasani akawa anamfundisha yule mtoto A for apple. Sasa yule mwalimu